Of course ni good time, ni good day, ni good Monday. Ni time kuweza kupata burudani kutoka nyumbani Tanzania, na moja ya taarifa ambayo iko ebana moto kinoma na Watanzania wengi wako excited kuweza kuona nini ambacho kina happen Leila, ni kuhusiana na ukaribu Harmonize pamoja na Ibraah umezidi kushangaza watu wengi, kwa sababu all you know kwamba wawili hawa walikuwa chini ya lebo ya Konde Gang. So Ibraah ametangaza kuondoka katika lebo ya Konde Gang kwa sababu ambazo yeye mwenyewe anazijua, hajaweka wazi. Jana tumeweza kuona maneno ya hapa na pale wakijaribu kurushiana na vitu kama hivyo, lakini baadaye lebo ya Konde Gang ilikuja kutoa bana official statement kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea, huku akimwambia Ibraah kwamba hataki kujishughulisha na shughuli yoyote ambayo inaitwa muziki, lakini pia hata kuposti kupitia mitandao yake ya kijamii pia imekuwa bandi, anatakiwa asijihusishe na lolote. So hili jambo likawa limewafikia BASATA bana, wakatoa nao taarifa kwamba waweze kufika mapema asubuhi so bana, so wametimba pale na aliyefika pale ni Ibraah tu. So utata umekuwa mkubwa zaidi baada ya kutoonekana kwa msanii Harmonize katika lile tamko ambalo liliweza kutolewa na BASATA. So jambo hilo limemfanya B Levo Baba kufunguka na kuitaka bana taasisi kuweza kutoa amri na tamko rasmi kuhusiana na hicho ambacho amekifanya msanii Harmonize, kwa sababu ilitoka official statement ya kuweza kuibuka katika ofisi za BASATA, lakini hajaweza kutokea, jambo ambalo watu wameshangazwa sana. Nini ambacho kimemfanya Konde Boy kutoweza kutokea mitaa ile pale? So Ibraah yeye ameibuka na kilicho endelea, of course atakuja kutoa rasmi kupitia bana mitandao ya kijamii, lakini nini ambacho kimeweza kuhappen kwa siku ya leo, Harmonize hajaweza kutokea katika ile kitu ambacho kiliweza ile taarifa ambayo iliweza kutolewa jana na BASATA. So nini ambacho Harmonize anakifikiria, maybe yeye ndo anajua nini ambacho anakiwaza kwa sasa hivi, kwa sababu maybe hayuko poa. E bwana, hapa ni Chris Media 24, info zote tunazipata hapa, wajanja wa town.